Ajali mara nyingi wanasema sio, hakuna ajali ya bahati mbaya. Labda ingelikuwa gari limefeli breki, lakini je, limefeli breki, limefeli kimtindo gani? Kama kila wakati inalosababisha tatizo ni magari makubwa ya Wazo, na magari makubwa ya Wazo hakuna siri, wala sio kusema kwamba mwenyekiti pale kasema tu kwa nini. Nasema uwazi kabisa, magari ya Wazo hata kama nikienda kiwandani pale, mimi nishawahi kufanya kazi kiwandani miaka 9. Wazo pale magari mengi breki hayana. Kwa hiyo kisingizio cha kusema kwamba limefeli breki hakuna. Yale magari ni mabovu, na ndio maana haiwezi kupita kwa mwaka hata mara mbili, kwamba eti yamefanyika mara mbili, yanaweza yakapitiliza hata mara 4. Yote magari ya Wazo mengi ni mabovu, hayana breki, na mengi magari ya Wazo ni ya zamani. Na vile vitofali tulikuwa tunaomba sana wananchi wa Mivumoni pamoja na Madale, wananchi wa Madale tunalia, wa Mivumoni, rais wetu tunakuomba uangalie, pamoja na waziri wa ujenzi, muangalie wananchi wa Wazo wanapaza sauti, wanalia kwa sababu vile vituta vinafanya barabara iwe nyembamba, na barabara kweli ni nyembamba, lakini bado vile vituta viko huku na huku, kushoto na kulia. Sasa kushoto na kulia, vile barabara inakuwa finyu, na kama hata kumetokea ajali, mwananchi akitaka kujiokoa atajiokoa vipi na bajaji wake wakati tayari kuna vile vikuta? Hawezi kujiokoa, bali atazidi kuteketea na gari analiona linakuja, hana jinsi, yupo kwenye gari yake. Kama juzi kuna gari 5 ambazo zimepitiwa, gari 5 hizo hakuna jinsi, itabidi tu lazima tu akae hapo hapo, akae hapo hapo, gari limkute hapo hapo, aanze kumuomba Mungu hapo hapo kwamba Mungu, sasa mimi nakuachia mwenyewe, utatengeneza unachokiweza. Kwa hiyo mimi yangu ni hayo, nawakaribisha hata wananchi wangu mje mtoe mawazo yenu, kwa sababu hili ni lio sio la viongozi tu, ni kilio cha wananchi wote kuanzia Wazo, Madale, Mivumoni. Kwa hiyo yangu ni hayo. Mwenyekiti Kasanzu wa shina namba 6.
Salamu aleikum. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nasinyari Engera, ni mwananchi wa shina namba 6 kwa mjumbe Kasanzu Gobu. Kweli kwa tukio hili limetusononesha sana wananchi na linatupa hofu ya usalama wetu, kwa sababu sio mara ya kwanza kutokea matukio ya ajali kwenye barabara hii ya kwenda Kibaoni kutoka Wazo. Maroli ya Wazo kweli ni mabovu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu barabara ya Tazara inaongoza kwa kuwa na maroli mengi sana, lakini husikii ajali za kuua watu mara kwa mara. Kwa nini kila mara kwenye barabara yetu? Tukiacha ufinyu wa udogo wa barabara na vitofari, pia ile barabara sio salama kwa sababu imekaa kwenye mteremko na maroli yao mengine ni mabovu na mengine breki zao ni za upepo. Kwa hiyo ni rahisi sana kufeli breki. Kwa hiyo tungewaomba haya maroli wangetusaidia, hiyo barabara ya Mpopo ingeimarishwa yakapitia barabara ya Mpopo, au kukaa na utaratibu wa muda wa kupita ya maroli tukajihami nayo, kwa sababu itakuwa tunapita barabarani huku amani hatuna, tunajua na sisi wakati wote atatuburuza. Tungeomba viongozi waliangalie hili, wasingojee mpaka wafe watu 300 400. Hao wanaokufa kidogo kidogo ni wengi sana ukihesabia. Sio muda mrefu ilitokea ajali, mama anaenda kazini akagongwa na gari hivyo hivyo akafariki, akaacha familia yake na wengine wakapata matatizo. Leo baba yetu hapa amefariki, leo kesho na kesho kutwa siwezi jua ni zamu yangu au ni zamu ya nani. Kwa hiyo serikali ingeangalia na uongozi wangeangalia haya maroli kwa barabara hii kwa sasa hivi sio salama. Barabara hii imepita magari ya mikoa yanayoenda kanda kaskazini yanapita pale.
Magari maroli yanapita pale, daladala za Bunju, za Mwenge, za wapi zote zinapita pale. Ukiangalia bajaji, bodaboda, barabara ni ndogo sana. Wangetusaidia kutanua, kuondosha vile vitofari na maroli nao yazunguke, watanue barabara. Na pia barabara yetu ya Mivumoni walituahidi kututengenezea. Wangetutengenezea pia ingepunguza jamu. Manake magari mengine yangechepuka kupita huku kwenda tokea 6. Ningeomba hilo, barabara hizi zitengenezwe, zishughulikiwe kwa sababu ya usalama wetu. Kuna shule nyingi huku zina wanafunzi wanapita na mabasi yao ya shule, usalama wao uko wapi? Tukiacha sisi wazazi na wanafunzi nao, kuna Mother of Mercy, kuna Atlasi na shule nyingine za chekechea za watoto wadogo zipo. Wangetengenezea hizi barabara kwa sababu ya usalama wa watoto, usalama wetu, tusiache familia zetu zikawa yatima zikateseka. Ya kwangu ni hayo tu.
Mimi kwa jina naitwa Benadeta Poti, Benadeta Nyasinde Poti, ni dada wake na marehemu. Ninasikitika sana kumpoteza kaka yangu, mpendwa wangu, pacha wangu, lakini sikuweza kuona ushirikiano wa hao waliyemgonga kaka yangu na kupoteza maisha. Ninaumia. Ina maana kwamba hicho kiwanda hakina uwezo wa kuweza kushiriki kutusaidia huu mzigo ambao wamesababisha kaka yangu kupoteza maisha. Ninalia, ninasikitika, ninaumia, ninarudi na maiti Musoma, lakini sikuweza kupata ushirikiano wa hao watu wa kiwandani kuweza kuja kutusaidia huu mzigo wa kupeleka ndugu yangu akiwa marehemu. Tumempoteza mpendwa. Yangu ni hayo.
Mimi hapa kuhusu barabara ya Wazo, mimi pia ni mwathirika mmojawapo kabla ya mzee Pasco kwa siku ya leo. Mimi mwaka jana ilikuwa ni Januari, ilikuwa nife pale pale maeneo ya Wazo Magengeni. Nilikuwa mimi na mume wangu tunaelekea vibaruni kwetu. Nilipofika pale maeneo ya Wazo, mimi nasikia mlio wa nyuma gari inalia kiajabu. Kuangalia ilikuwa sio lori kusema kweli, ni gari la shule ya wanafunzi. Ilifeli breki, tunaangalia nyuma, gari tunaiona gari iko nyuma yetu, lakini pa kuelekea hatupaoni. Mbele kuna magari, sote magari, kulia magari, tuko katikati. Cha kufanya mume wangu aende pembeni, nilikuwa ni bodaboda pikipiki, ili ajiokoe kimaisha au tujiokoe. Kwa bahati mbaya ile pikipiki ikaanguka kwenye vile vikingo wa pembeni, tukafeli pale. Tulichokifanya pale, mimi nikaruka na yeye karuka kuokoa maisha yetu, lakini ile gari breki yake ni pikipiki yetu sisi, ndio mwisho wa pikipiki yetu sisi kuanzia dakika hiyo tangu mwaka jana. Kwa hiyo naomba serikali yetu iangalie barabara yetu ya Wazo, barabara ile ni finyu, tuache malori ya Wazo, barabara na magari mengi, kwa sababu ile barabara na mabasi ya mkoa na mabasi, magari makubwa ya Wazo na magari ya kawaida. Sasa suluhisho letu ni kwamba je, serikali iamue kitu kimoja, aidha kupanua barabara au kupata mwelekeo wa magari mengine makubwa kupita nje ya barabara ile. Asante, nimemaliza.
Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na poleni sana ndugu zangu. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza. Majina yangu naitwa Martin Msonga Kishiwa, niko chini ya shina namba 3, kiongozi wangu anaitwa Kalungu Yeye. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuomboleza msiba wa ndugu yetu Mzee Pasco ambaye amepata ajali katika eneo la Wazo, na hili limekuwa ni kilio cha muda mrefu. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili la Madale, Mivumoni na maeneo yote yanayotumia barabara ya Wazo, tuna masikitiko makubwa sana juu ya hili ambalo nafikiri linasikika kila wakati. Tumekuwa na huzuni za wakati mwingi juu ya ajali zinazotokea mahali hapo. Sasa suluhisho, tunaomba serikali iangalie kwa namna yoyote ile ili ile barabara ifanyiwe matengenezo. Lakini mimi naumia sana kwa sababu nafikiri hata waliotengeneza mainjinia hawakuwa makini kuangalia barabara itengenezwe vipi, maana waliruhusu kuweka matuta hayo ambayo yanasababisha ajali. Kwa hiyo suluhisho langu, aidha kuwe na njia mbadala badala ya kupita pale Wazo ili kupunguza hizo ajali, kuwe na mchepuko kwa namna yoyote ile Kwa sababu wananchi wengi wanapata maumivu. Na hayo ndiyo mawazo yangu na ombi kwa serikali, maana serikali yetu ni sikivu. Tunajua kilio hiki kimefika na kitafanyiwa kazi. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Joel Mkoba Ngudeme, ni mkazi wa Mivumoni, ni mchungaji wa kanisa letu la Jesus Life Assemblies Mivumoni. Taarifa ya msiba huu ya hii ajali, mtoto wangu alikuwa kwenye ile bajaji. Manake na mimi ningekuwa ni mmoja wapo, sasa mtoto wangu amefariki, lakini kwa bahati nzuri Mungu alimnusuru, alitoka salama. Yeye aliruka kwenye ile bajaji. Sasa niombe serikali, ule mlima wa Wazo ni changamoto kubwa sana. Inawezekana wananchi tunalia kila siku barabara barabara itengenezwe, lakini ikawa kwenye hadithi au ikawa kwenye vitabu. Niombe serikali, kilio cha wananchi kimezidi na watu wengi wanakufa pale mlimani. Tunaomba sisi kama wananchi, tunaomba barabara ile itengenezwe, mtusaidie yale maroli yasipite pale. Inaonekana malori ndio shida, ndio chanzo cha ajali zote hizi. Kwa naomba serikali, kuna uwezekano mkubwa ile barabara kule nyuma malori yakapita kule nyuma akatokea Boko, yasipite tena na kutokea Mbopo, yasipite pale. Kwa hiyo tunaomba serikali isichukue tu kama jambo la kisiasa. Hii watu wanakufa sana. Ombi langu ni hilo. Naitwa Joel Mkoba Ngudeme. Asanteni sana.
Ndugu zangu wapendwa wana Mivumoni, ndugu zangu wapendwa wana Mivumoni, poleni sana kwa msiba wa mzee wetu Pasco. Mimi kwa jina naitwa Gresham Mbelwa. Mimi ni mkazi wa kata hii ya Wazo, mtaa wa Madale, na mimi niko hapa kwa kuja kutoa pole, lakini pia kama mwananchi na vile vile kama mwana kikundi ambacho tumeunda kikundi chetu ambacho kina watu zaidi ya 500 kwa ajili kama kamati au tuseme kikundi cha hamasa kuangalia namna gani vipi tunaweza tukapata ufumbuzi wa jambo hili, kwa sababu wote tunajua kihistoria hii barabara imeua watu wengi sana. Kila mwaka kuna ajali zaidi ya 10, 10, 12 mpaka 15 zinatokea. Na kimsingi ajali hizi zinasababishwa na mwinuko mkali wa mlima wa Wazo kutoka kiwandani kuelekea Tegeta Mataa. Mlima ule ni mkali sana kiasi kwamba magari ambayo yanakuwa yamepakia mizigo mizito yanashindwa kuhimili aidha kupanda yakiwa na materials ya kiwanda au kushuka. Inawezekana pia yapo magari ambayo ni mabovu, lakini vile vile kwa sababu ya ukali wa mlima basi hata magari mazima tumeshuhudia mapya yanapinduka. Kwa maana hiyo sasa, sababu nyingine ya pili, barabara ile ni nyembamba. Kiwanda cha simenti Wazo ambacho tunaambiwa ndo chenye mamlaka ya kusimamia barabara ile, wameitengeneza hii barabara, wameifinya pembeni, wameweka vigingi, vitofali. Hatuelewi maana kubwa ya kuweka vile vigingi. Kwa sababu gani? Inapotokea ajali, hata kama mtu angekuwa na uwezo wa kujiokoa anashindwa. Matokeo yake anapondwa na gari, magari makubwa akiwa anajiona. Sasa kwetu sisi tunashindwa kuelewa. Kiwanda cha simenti cha Twiga tunakipenda, kinatoa ajira na vile vile kinalipa kodi kubwa sana kwa serikali. Sasa tunashindwa kuelewa ni kwa nini kiwanda cha simenti Wazo ambacho kinatengeneza faida kubwa kinashindwa kutengeneza vizuri kipande cha barabara chenye urefu usiozidi kilomita 2, ikiwa barabara hiyo iko chini yao. Badala ya kutengeneza hii barabara vizuri, wakatengeneza mitaro vizuri, wakaipanua na ikapatikana nafasi ya watu kupishana, magari kupishana, wamekwenda kuifinya na kuweka vitofali pembeni. Kwetu sisi tunaona kwamba kama wao lengo ni kuboresha, tunaona wameharibu. Kwa sababu badala yake watu wengi wanaokufa pale ni kwa sababu ya kushindwa kujiokoa. Unaliona gari linashuka na mzigo, gari kubwa lina tani zaidi ya 40, linakuja mbele yako, una uwezo kuchepuka kwenda pembeni kujiokoa, lakini unashindwa. Ukijaribu gari haiwezi kutoka. Matokeo yake hii gari ya juzi imeponda gari zaidi ya 8, zikiwemo bajaji pamoja na nini na bodaboda. Sasa tunashindwa kuelewa kiwanda kina maana gani kwa kufanya hivyo. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, tunajua kwamba mheshimiwa mbunge wetu Askofu Gwajima mwaka juzi wakati akija kushuhudia ajali nyingine ambayo iliua watu zaidi ya 3, Alituhakikishia kabisa kwamba amezungumza na kiwanda na wamekubaliana kwamba kiwanda kinakwenda kuboresha njia mbadala, barabara inayotokea nyuma ya kiwanda kwenda kuzungukia Boko, kwamba kuanzia wakati ule magari mazito yote yangezungukia Boko. Sasa hivi ni mwaka wa tatu. Sasa tunashindwa kuelewa kiwanda kimemdharau Mheshimiwa Gwajima ambaye ndio mwakilishi wetu, kwa sababu tunajua mbunge yeye ni kiongozi ambaye ni mwakilishi wa wananchi, na kwa maana hiyo ni kiongozi wa serikali. Sasa kiwanda inabidi kitupe majibu sahihi. Kwa nini wanashindwa kutumia barabara mbadala kuokoa maisha ya watu, na kila siku tunazika kama hivi tunavyokwenda kumsindikiza mzee wetu mzee Pasco kwenda Musoma? Kiwanda kinashindwa nini? Ili hali kiwanda kinatengeneza faida, na ili hali kiwanda kipo kwa ajili ya watu, na watu ndio sisi. Sisi kama majirani wa kiwanda hatuchukii kiwanda, lakini tunachukia na tunakasirishwa na ugumu wa kutokutekeleza ahadi ya mbunge, na kila siku wakishuhudia watu wakifa pale, au mpaka afe mkurugenzi wa kiwanda ambaye ndio mzungu ndio atatekeleza. Kiwanda kile kinaongozwa na mzungu, lakini mzungu yuko chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunavyojua kabisa mama yetu Mama Samia anathamini uhai wa Watanzania. Kwa hiyo tunatuma salamu kwa mama yetu Mama Samia, tunamweleza kwamba Wazo kuna shida, na shida ni kubwa, sio ya leo wala jana. Shida hii ina zaidi ya miaka na miaka, na wananchi wengi wamehamia maeneo ya Wazo, magari ni mengi, barabara ni finyu. Kiwanda cha simenti cha Twiga kinatuhujumu sisi wananchi wake. Mama, usikubali hilo, tunaomba tusaidie. Tunajua wana uwezo, wakielekezwa na serikali kutekeleza jukumu lao watalifanya vizuri, kwa sababu hawana uhaba wa fedha, isipokuwa hawana moyo wa kufanya kazi hiyo, kwa sababu pale hajafa mzungu. Akifa mzungu ambaye ndio mkurugenzi, haraka sana ile barabara itarekebishwa, vitofali vitaondolewa, barabara itapanuliwa na barabara mbadala itatengenezwa ya nyuma kuiboresha, magari makubwa yaweze kuzungukia Boko. Kwa hiyo sisi kama wanawazo tumejiunda kamati, na kamati hiyo sasa hivi tuna grupu ambalo lina watu zaidi ya 500. Sasa mimi ni mwakilishi wa kamati ile ambayo tumeiunda, tumeandika barua, tunaenda kumwona Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Tunaamini kabisa waziri atatupokea vizuri, na kimsingi ombi letu sisi kwa waziri ni kuchukua jukumu la kuwaelekeza kiwanda cha simenti Wazo kuyafanya yafuatayo: kurekebisha ile barabara, kuondoa vitofali pembeni na kuipanua, lakini vile vile kuzungukia njia ya Boko. Tunaamini kwa njia hiyo watakuwa wametusaidia sana. La kama kiwanda ni wakaidi, basi tunaomba waziri kwa niaba ya serikali wachukue jukumu hilo kwa kupitia TANROADS. Serikali yenyewe ina uwezo wa kuweza kutusaidia, na tuna imani kubwa sana na Mama Samia atalichukua hili na atatusaidia. Asanteni sana.